Bwana Yesu asifiwe. Mpendo unaendelea kufuatilia chaneli hii ya The Sword of Endtimes, na leo kwa neema na kibali cha Mungu nitaenda kufundisha au kufunua kuhusiana na ndoto 11 na maana ya hizo ndoto. Ikiwa kama unaota au ulishawahi kuota uweze kuchukua hatua mapema. Ndoto ni njia ambayo Mungu anapenda kutumia sana kusema na watu wake. Kwa hiyo watu wengi imefika kipindi wanadharau kuhusiana na ndoto, lakini sio kitu cha kudharau. Na mimi leo kwa neema ya Mungu nitaenda kufafanua ndoto hizo. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 hadi wa 15, Biblia inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Kwa hiyo unaona kwamba hii ndoto ni njia ya Mungu ambayo anatumia kusema na watu wake au kutoa tahadhari ya jambo fulani ambalo linakuja mbeleni katika maisha ya mtu, au liliisho kuwepo hilo jambo katika maisha ya mtu. Mungu anampa taarifa zake ili mradi achukue hatua huyo kiumbe ambaye anapewa taarifa hizo na Mungu. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu, kaa na mimi hadi mwisho upate kuelewa. Huenda itakusaidia sana au itaenda kuwasaidia na wengine pia. Amen. Ndoto namba 1 ni unajiona upo uchi katika ndoto. Ukijiona upo uchi katika ndoto, wala usikae ukajifaria kwamba nililala tu imekuwa hivi, bali huo ni ujumbe Mungu anakuonyesha kwamba kuna mambo katika maisha yako yanaenda kutokea ambayo hayo mambo yatakuwa ni ya aibu kwako. Yaani, au kuna siri fulani umeificha katika maisha yako, hutaki mtu ajue, na hiyo siri unajua kabisa ikigundulika utaaibika. Basi ujue Mungu anakuonesha ishara ya kwamba hiyo siri inaenda kufichuka au hilo jambo baya la kukuaibisha linaenda kutokea huko mbeleni. Kwa hiyo utakavyoona hivyo, mpendwa, ni bora ukachukua maamuzi mapema ya kufunga na kuomba ili mradi maisha yako yawe mazuri na aibu yako isiwe na kuonekana mbele za watu. Maana Biblia inasema, ukisoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 80, Biblia inasema, moyo wangu na uwe mkamilifu katika amri zako, nisije mimi nikaaibika. Kwa hiyo tunamkimbilia Mungu kwa maana tunajua katika yeye hatuaibiki. Kwa hiyo hiyo utakapoota hivyo, funga na kuomba ili mradi Mungu akuepushe na hiyo aibu. Ndoto ya pili ni kwamba unajiona katika mazingira ambayo yalishapita nyuma, kwamba labda unaona ulishamaliza shule fulani, lakini unajiona upo tena katika ile shule, uende unafanya mitihani, labda upo katika chuo au upo katika nyumba ambayo labda mlishaiuza au ulishahama, upo na watu wa zamani ambao ulikopo labda kijijini kwako, unawaona wale watu, basi ujue kuna roho ya kukurudisha nyuma inakufuatilia katika maisha, kwamba hiyo roho inakutokea hata unapoamua kufanya maamuzi ya kufanikiwa katika maisha yako, utajikuta unarudi nyuma tu na ufanikiwi. Ujue kuna roho ya kurudishwa nyuma. Hiyo roho inatakiwa ikemewe katika jina la Yesu Kristo ili mradi uwe salama. Ukijiona upo katika shule ya nyuma ulikopo unasoma ambayo ulishaimaliza au chuo chochote au sehemu yote ya zamani, kemea sana, omba sana Mungu akurehemu ili mradi utoke katika hiyo mitego ya shetani. Maana shetani hataki uendelee mbele, anataka uendelee kuwa kama ni maskini maskini, kama unaumwa uumwe tu, kwamba misingi yako baadhi katika maisha imeharibiwa tangu huko nyuma. Na unakuta hata saa nyingine ukitaka kwenda kuomba kazi, unakuta siku unapotaka kwenda kuomba kazi ndio unakuta unaota sana hizo ndoto, na baadaye kazi zenyewe haupati. Kama kuna fursa haupati, ujue kuna roho chafu ya kukurudisha nyuma inakufuatilia. Mungu anakupa hiyo ujumbe. Kwa hiyo unapoona hivyo, funga na kuomba na umlilie sana Mungu akupe rehema zake, ung'oke katika huo mtego. Amen. Ndoto ya tatu ni kwamba unajiona unakula au kunywa au kula na kunywa katika ndoto, basi ujue ya kwamba shetani au adui yako anakuwekea mambo mabaya katika mwili wako na roho yako, ambayo hayo mambo yanayokupandikizia yanaondoa utukufu wa Mungu katika maisha yako, yanaondoa baraka za Mungu katika maisha yako, na mwilini mwako anaweka magonjwa, anapandikiza magonjwa, anapandikiza shida katika mwili wako. Utajikuta sio mtu wa kuendelewa, sio mtu wa kupata kibali, kwa maana shetani ameshakuweka katika utumwa wake. Unakuwa ni mtumwa wa shetani. Ukiona unakula kula, unaota ndoto unakula kula vitu au unakunywa katika ndoto, basi ujue ya kwamba shetani amekufanya wewe kuwa mtumwa wake, na utakujikuta ni mtu wa magonjwa. Hata Pata fedha hautaendelea, zitaisha kwenye magonjwa. Unajikuta kuna watu wengi leo unakuta wanaumwa kansa, wanaumwa pressure, wanaumwa vidonda vya tumbo, wanaumwa magonjwa ya ajabu ajabu, hawajui tatizo nini, lakini unakuta wanaota wanakula kula vitu sana kwenye ndoto. Basi tukijiona unaota hivyo, ujue ya kwamba shetani amekuweka katika utumwa wake na hakuna njia ya kutoka hapo. Njia ya kutoka ni jina la Yesu Kristo tu, litamko uombewe kwa kufunga na kuomba, ili mradi vifungo vivunjike na utakuwa salama. Kwa hiyo kamata ujumbe, usiache. Ndoto ya nne ni kwamba unajiona wewe unapolala unajiona upo una kinyesi na una mkojo katika mwili wako na nguo zako, ujue ya kwamba hiyo ni roho ya ukiwa na kutengwa au kukataliwa. Kwa maana Mungu anakuonesha hiyo ujumbe kwamba kuna watu mbeleni inatakiwa Mungu awatumie kukusaidia, lakini hawataweza kukusaidia kwa sababu utakosa kibali au kukubalika mbele zao. Kwa hiyo utajikuta ni mtu unayetembea, mtu wa kwako Mungu abilie kuandalia kwamba apitie kama njia ya kukusaidia utoke katika hiyo hatua ulionayo uende kwenye hatua nyingine. Huyo mtu atakuwa akikuangalia haoni jambo lolote la kukusaidia, hajisikii kukusaidia, au anakuona kwamba kama mtu fulani ambaye haufai katika maisha. Kumbe shetani anakuwa tayari ameshakupaka yale mavi na mkojo katika ulimwengu wa roho, ili mradi wewe uwe kama uchafu mbele yake. Unajikuta ni mtu ambaye unatembea, kila ukikutana na watu unasema mimi nina roho ya kukataliwa, kumbe tayari shetani ameshakufunga katika hilo jambo. Kwa hiyo ukiona namna hiyo unaota hivyo, ujue ya kwamba utukufu wako unaenda kuibiwa katika maisha yako, au utukufu wako umeishaibiwa, ndio maana unajikuta una maisha magumu. Basi omba Mungu katika jina la Yesu Kristo, utapata kupona na kufunguka katika hiyo hali ulionayo. Naamini ukifanya hivyo Yesu Kristo atakusaidia. Amen. Ndoto namba 5 ni kwamba unajiona upo kwenye jeneza au sehemu yote hatarishi. Ukiona hivyo ujue basi una roho ya mauti na kufuatilia, kwamba muda wako wa kufa hujafika, lakini kuna roho inakufuatilia ikuue mapema. Sio mapenzi ya Mungu ufe mapema, au sio mapenzi ya Mungu mtu yoyote afe mapema, hata kama anapitia kwenye hali ngumu kiasi gani. Kama sio wakati wa Mungu hawezi kufa huyo mtu. Lakini ukijiona hivyo, unaota hizo ndoto za kuona majeneza, au upo kwenye jeneza, au upo sehemu hatarishi ambayo inaweza ikasababisha uhai wako ukatoweka, ujue kuna roho ya mauti na kufuatilia, shetani anakutafuta akuue kabla ya wakati wako. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 91 mstari wa 16, Biblia inasema, kwa siku nyingi nitamshibisha nami nitamuonesha wokovu wangu. Kwa hiyo unaona kwamba ni ahadi ya Mungu kutushibisha siku. Ni ahadi ya Mungu wewe uishi miaka yako kamili. Sio mipango ya Mungu ufe mapema, ila ni shetani anayetaka ufe mapema ili mradi akuondoe duniani. Kwa hiyo utakapoona unaota hizo ndoto, tafuta msaada wa kiroho. Kama umeokoka, ufunge na kuomba na utafute msaada wa kiroho sehemu nyingine, kwa mapasta na kwa watumishi mbalimbali wa Mungu, ili mradi uweze kupata ushauri. Lakini uhakikishe unafunga na kuomba ili mradi utoke katika hiyo hali. Lakini ukijiona kama hujaokoka, mpe Yesu Kristo maisha, maana yeye alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na hiyo mauti yako shetani hataweza kuikamilisha, bali atakuokoa Yesu Kristo na utakuwa mzima. Amen. Ndoto ya sita ni kwamba unaota unafunga ndoa na mtu mgeni ambaye sura yake humjui, na ili hali upo katika mahusiano au upo katika ndoa. Utakapoona hivyo ujue ya kwamba katika hayo mahusiano yako au hiyo ndoa yako uliopo nayo sasa hivi ipo katika hatihati ya kuharibika. Shetani anaitafuta ndoa yako ili mradi aivunje. Kwa hiyo Mungu anakuonesha huo ujumbe ili mradi uweze kuchukua maamuzi ya haraka, usipuuzie wala kuona ni utani, bali ingia katika maombi ya kufunga na kuomba sana, na umshirikishe mwenza wako. Kama ni wachumba, mshirikishe mchumba wako ya kwamba nimeota hii ndoto, basi ujue shetani upo karibu kuharibu uchumba wenu. Na kama upo katika ndoa, mshirikishe mwenza wako ili mradi muombe wote kwa pamoja na mtapate wote msaada wa kiroho pamoja, ili mradi mihila na mipango ya adui shetani ishindwe katika maisha yenu katika jina la Yesu. Ombeni wala msichoke, fungeni na kuomba, na Yesu atawasaidia sana na sana katika jina la Yesu. Amen. Ndoto ya saba ni kwamba unajiona unakimbizwa na mnyama au unaona mnyama katika ndoto yako, kwamba unaona labda nyoka au mbwa au mnyama yoyote ambaye labda anaweza akakuzuru, na ukijaribu kupigana na huyo mnyama au kumfukuza anajikuta anakuzuru, na mwisho wa siku unabaki hauna msaada na unatafuta msaada lakini hupati. Au unajikuta ukijaribu kupigana naye anakuzuru, alafu mwisho wa siku unaamka kwenye ndoto lakini unajihisi kama vile mtu amekuumiza au umeng'atwa kweli labda na nyoka au na mbwa. Basi ujue katika maisha yako Mungu anakuonesha kwamba huko mbeleni unakoelekea Au katika maisha yako hautafanya jambo lolote lifanikiwe, au kuna jambo fulani unatamani ulifanye katika maisha yako lifanikiwe, lakini halitafanikiwa. Mungu anakuonesha huo ujumbe kwamba umefungwa, adui yako amekufunga, hata ufanyeje, yani hata ujitahidi kwa bidii gani hautatoka. Kinachoweza kukutoa katika hicho kifungo ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo tu, na katika hiyo yote inakamilika katika kufunga na kuomba katika Kristo Yesu kwa jina lake. Utafute msaada pia wa mapasta au wachungaji na watumishi wengine, watakusaidia zaidi kwa ushauri na kwa maombezi. Wala usifiche ukakaa mwenyewe, maana itakuwa ni hatari katika maisha yako. Lakini naamini kwamba ukiomba katika jina la Yesu, uamini moyoni mwako ya kwamba umepokea katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndoto namba 8 ni kwamba unaona unaogelea kwenye maji machafu. Ukiona hivyo ujue ya kwamba kuna maadui zako wanakutafuta na wamekuwekea mitego katika maisha yako ili bado wakunase na wakusababishie maisha magumu. Unakuta na katika hapo inatakiwa uwe makini, maana inaashiria ni watu wako saa nyingine yawezekana wa karibu kwenye kazi zako, kwamba yawezekana saa nyingine unakuta mtu anakuita sana ufanye kazi, lakini kumbe katika kufanya na wewe kazi wamenia mioyoni mwao ya kwamba wakufanye kukudhulumu kwa namna fulani, ambako wakishakamilisha mipango yao kwako itakuwa ni itakufanya maisha yako yawe magumu kuliko hata mwanzo. Kwa hiyo ukiona hivyo ujue upo katikati ya mbwa mwitu anakuzunguka, uwe unawajua au hauwajui, ujue unaandaliwa mikakati mibaya na adui zako. Kwa hiyo endelea kuomba sana katika jina la Yesu Kristo. Omba sana, Mungu atakusaidia, utatoka katika huo mtego wa adui yako au adui zako wanaokusanyika kwa ajili yako. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba watashindana na wewe lakini hawatakushinda, na kila ulimi utakaonenwa kinyume chako utahukumiwa, na kila silaha itakayofanyika katika maisha yako haitafanikiwa. Kwa hiyo amini katika jina la Yesu Kristo utapona, na ukiomba Mungu atakuepua. Amen. Ndoto namba 9 ni kujiona mwenyewe katika ndoto umevaa nguo chafu au iliyochakaa. Ukijiona hivyo ujue basi Mungu anakutumia message ya kwamba au ujumbe ya kwamba katika maisha yako haupo usalama, yani usalama katika maisha yako ni mdogo, na vile vile kuna roho ya umaskini na kutafuta, roho ya hali ngumu inakutafuta. Kama vile unavyoona nguo unazozivaa katika ndoto ni chafu na zimechakaa, basi ujue hali yako ya kimaisha katika uchumi, ikiwa katika elimu hautakaa ukaa ufanikiwe, katika afya hautakaa uwe na afya bora, bali afya yako itakuwa ni chafu na mbaya iliyochakaa kama vile nguo ulizoziona, au uchumi wako, biashara yako itakuwa ni chafu na mbaya kama vile unavyoona nguo zile ulizozivaa katika ndoto. Kwa hiyo katika hilo unaweza ukatoka kwa kufunga na kuomba tu katika jina la Yesu Kristo, nawe utakuwa na usalama katika maisha yako. Na uamini, ukiomba bila mashaka Mungu atakujibu. Mungu anasema apendezwi na mtu ambaye anaomba na sita sita. Katika jina la Yesu Kristo naomba hiyo hali ya kusita sita isiyo kwako. Amen. Ndoto ya 10 ni kwamba unajiona unafanya mapenzi katika ndoto. Ukiona hivyo ujue ya kwamba umeolewa na majini. Yaani una mchumba au una mume au una mke katika ulimwengu wa roho ambaye ni shetani, ni jini. Kwa hiyo hiyo hali inakuwa ni mbaya sana kwako, kwa sababu ukitaka kupata mchumba wako aliye sahihi au ndoa yako ikae vizuri, hilo jini litazuia. Hilo jini au pepo litazuia ili mradi maisha yako ya mahusiano yasiyo mazuri. Ikiwa kama una mchumba atamfukuza au anaweza hata akamuua, maana anakuwa ana wivu sana hayo majini au mapepo. Ila katika jina la Yesu Kristo ukiomba yatatoka na kukimbia, na mahusiano yako au na ndoa yako itakuwa salama. Leo kuna wanandoa wengi hawaelewani, kisa nini? Hawaelewi, lakini wanajikuta tu wanaota na hawaambiani, lakini kumbe zile ndoto za kufanya mapenzi katika ndoto ndizo zinasababishia wao kukuwa na hali ngumu, lakini hawajijui. Lakini kwa neema ya Mungu uliyepata kusikiliza hili leo upone katika jina la Yesu Kristo. Na utakapoona hivyo, ukiwa kama una mchumba omba sana, au kama hujapata mchumba basi ujue ni hayo madude sangine yanakukatalia au yanakuzuia, yanamfanya kumzuia mtu wako sahihi katika maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo na kuombea Mungu akusaidie, na wewe mwenyewe uwe na imani katika jina la Yesu Kristo, ufunge na kuomba katika jina la Yesu Kristo, na utapona na Mungu atakusaidia. Amen. Ndoto ya 11 na ya mwisho kwa leo, Mungu aliyenipa kibali niseme mbele yako ya kwamba ukijiona unapiga picha au unaangalia kioo au unajiangalia kwenye kioo katika ndoto, Yaani, na unapojiangalia kwenye kioo au unapopiga picha, kuna pose au mkao unatamani ukae utokezee kule kwenye picha au kwenye kioo, lakini unajishangaa haukai, yani ukalizika, unajiona bado hujakaa vizuri. Basi ujue Mungu anakupa ujumbe ya kwamba maisha unayoyaishi sio uhalisia wake. Ikiwa kama unaishi maisha labda ya umaskini, ujue Mungu anakuonyesha kwamba haya maisha ya umaskini sio ya kwako, bali wewe ni tajiri. Na ikiwa kama unaishi labda kwenye maisha fulani, labda unasema ni ya utajiri, lakini kumbe Mungu bado anakuona wewe ni maskini, anakuonyesha hiyo hali. Au kuna maisha fulani Mungu anakuonyesha kwamba labda unajifanya mtu fulani mbele za watu, lakini sio, labda wewe, yani inamaanisha saa nyingine ni unafiki. Inawezekana ni mtumishi wa Mungu umeokoka, unaingia kanisani na unajitahidi sana kujionyesha mbele za watumishi wenzako ya kwamba wewe ni mtakatifu, lakini kumbe una uchafu ndani yako, kuna uchafu. Basi Mungu anakuonyesha hivyo ya kwamba uhalisia wako ni huu. Kwa hiyo utakapoona hivyo, tafuta sana rehema na neema za Mungu, na Mungu atakusaidia nako pia katika jina la Yesu Kristo. Nami nakuombea Mungu akupe nguvu. Mpendwa, usisahau kusubscribe na kucomment na kushare katika channel yetu hii, ili mradi watu waweze kupata ujumbe huu, na maneno uliyoyasikiliza leo usiyaache yakapita hivi hivi, bali uendelee kuwafundisha na wengine, na Mungu akusaidie sana. Amen.